Karibu sana katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Ni mimi Mwalimu Peter, ninakukaribisha sana katika siku njema ya leo. Karibu. Mungu analo somo zuri la kutushirikisha na kutufundisha ili tuishi maisha yale ambayo Mungu ameyakusudia katika kipindi ambacho Mungu amekupa uzima na uhai katika maisha yako. Kichwa cha ujumbe wetu kinasomeka, hofu ni adui yako. Hofu ni kitu kigumu, kibaya sana, na usipojua namna ya kukishughulikia, uwe na uhakika maisha yako yatakuwa magumu. Hautaustawi kwa namna ile ambayo Mungu amekusudia. Kwa hiyo kipindi chetu tutakwenda kuangalia kwa msaada wa Roho Mtakatifu namna ya kushinda hofu. Kwa hiyo tambua siku zote hofu ni adui yako. Na ukishajua kwamba hofu ni adui yako, siku zote ukishakuwa na hofu, basi utajua adui amechukua nafasi. Kwa hiyo haraka hautapoteza muda, utamshughulikia mara moja. Mungu akubariki sana unapoanza kusikiza kipindi hichi. Mungu Baba, Mungu Roho Mtakatifu yuko katikati yetu. Karibu sana Nuru ya Maisha. Hofu ni adui yako. Usipotambua hofu ni adui yako, ni rahisi sana kuharibu maisha yako na hatima ya maisha yako. Kwa hiyo ni muhimu sana kutambua kwamba hofu ni adui wa maisha yako. Kile ambacho Mungu amekukusudia katika maisha yako, adui yako mkubwa ni hofu. Kwa hiyo unapotambua, maanake utakuwa na uwezo wa kumshughulikia na kuhakikisha aharibu hatima ya maisha yako au ustawi wa maisha yako. Ni muhimu sana kila wakati. Hofu ina kazi kubwa mbili. Nayo hofu inapopata nafasi ina kazi kubwa mbili. Ya kwanza, inaiba kitu kinaitwa amani. Cha pili, imani. Hivi vitu viwili vikiibiwa kwenye maisha yako, ukakosa amani, ukakosa imani, uwe na uhakika sio rahisi kufanikiwa. Sio rahisi kuwa na ustawi ule ambao Mungu amekusudia katika maisha yako. Kwa sababu ukishaibiwa ile amani au imani, maana yake huko katika mazingira ambayo adui yako ana uwezo wa kufanya chochote anachotaka kufanya kwenye maisha yako. Ukisoma kile kitabu cha Waebrania ule mlango wa 10 na mstari wa 38, Biblia inatukumbusha, mwenye haki wangu ataishi kwa imani, na akisitasita roho yangu haina furaha naye. Kwa hiyo Mungu anakuwa na furaha na wewe pale unapokuwa na imani. Imani kwa Mungu ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo unapokosa imani, manake Mungu hawi na furaha na wewe. Na Mungu asipokufurahia, Maanake sio rahisi wewe kustawi, sio rahisi. Ukisoma kile kitabu cha Ibrania ule mlango wa 11 na mstari wa 6, Biblia inatukumbusha, basi pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa hiyo ili sisi tuweze kumpendeza Mungu lazima tuwe na imani. Kwa hiyo shetani kupitia hofu amenyang'anya kitu kinachoitwa imani, na akifanikiwa kukunyang'anya wewe, Mungu awe na furaha na wewe. Huwezi kumpendeza Mungu kwa sababu hauna kitu cha kumpendeza Mungu. Kwa hiyo sio rahisi kufanikiwa au kustawi kwa namna ile ambayo Mungu amekusudia. Kwa hiyo kwenye akili yako kumbuka, hofu ni adui wa maisha yako. Hofu ni adui wa ustawi wa familia yako. Hofu ni adui wa ustawi wa biashara yako. Hofu ni adui wa ustawi wa ajira yako. Kwa hiyo siku zote hakikisha hofu haipati nafasi. Kwa hiyo hii ni hatua ya kwanza kujua tu kwamba hofu ni adui yako. Sasa tuangalie andiko jingine ambalo litatusaidia. Ukisoma kile kitabu cha Yohana ule mlango wa 14 na mstari wa 27, Biblia inatukumbusha. Inasema hivi: amani nawaachia, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Anazungumzia umuhimu wa amani. Kama hakuna amani, manake Mungu hayupo hapo. Kwa hiyo hakikisha siku zote amani inapata nafasi. Kukiwepo na amani, hofu haiwezi kuwepo. Kukiwepo na imani, hofu haina nafasi. Mungu akubariki sana. Shika, tambua, hofu ni adui yako. Sasa twende tukaangalie hofu inapataje nafasi katika maisha ya watu. Hofu kuna njia kuu mbili, ziko nyingi, lakini hizo mbili ni muhimu sana, zitakusaidia sana ukizitambua, na ukishazielewa vizuri ni rahisi sana kuishinda hofu kwenye maisha yako. Njia ya kwanza ambayo hofu inapata nafasi katika maisha ya mtu ni pale unapokosa taarifa ya kweli juu ya kile kitu kinachokuogopesha. Taarifa za kweli juu ya kitu kinachokuogopesha. Unapokosa taarifa za kweli, ndipo hofu inapopata nafasi. Kwa hiyo kumbuka jambo hili. Adui siku zote atapigana wewe usipate kutambua kweli juu ya jambo ambalo linakutisha. Hivyo ukiona hofu, tambua yuko azuiaye wewe kupata taarifa za kweli. Sasa tunapozungumzia taarifa za kweli tunamaanisha taarifa za namna gani? Kuna vitu vikubwa vitatu ambazo adui atapigana na wewe usitambue. Taarifa ya kwanza ambayo adui atataka kuzuia wewe usifahamu kwamba Mungu anakupenda ni taarifa muhimu sana. Kutambua Mungu anakupenda.
Ukitambua Mungu anakupenda, hiyo taarifa inaifanya hofu isipate nafasi katika maisha yako. Maana Biblia inanikumbusha, anasema hivi, pendo la Kristo huitupa nje hofu. Kwa hiyo kuwepo na lile pendo la Kristo, hofu haina nafasi. Kwa hiyo ni taarifa ambayo adui ataificha, wewe usitambue kwamba wewe unapendwa na Yesu. Ni taarifa muhimu sana. Taarifa ya pili ambayo adui atakuficha ili usifahamu katika usahihi wake ni kwamba wewe uko kwa kusudi maalum. Kuna sababu ya wewe kuwepo. Kuna sababu ya wewe kupita njia hiyo unayopita. Kuna sababu. Kwa hiyo unapofahamu hizo sababu ambayo ndio kweli yenyewe, hofu inaondoka. Yesu alipokuwepo duniani, kilichomsaidia hofu haikupata nafasi katika maisha yake ni kwamba alijua yuko duniani kwa sababu gani, yuko kwa muda gani, njia anayopitia ina vitu gani na nini kitatokea. Alikuwa na taarifa sahihi kwamba baba yake anampenda. Ilimsaidia hofu kutopata nafasi. Kwa hiyo adui atapigana na vita usipate taarifa sahihi juu ya kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Lakini ya tatu ambayo adui atapigana na wewe ili usifahamu ni kwamba vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana vimeumbwa na Mungu, na vyote viko mikononi mwa Mungu, na Mungu ndio mwenye mamlaka na vyote. Ukifahamu katika upana wake, hofu haina nafasi kwenye maisha yako, haina nafasi, haina nafasi. Kwa hiyo hiyo ni hatua ya kwanza ambayo ukiitunza unapokutana na hofu, kumbuka mambo hayo matatu, kwamba kuna taarifa hauna. Kwa hiyo maanake tafuta taarifa. Ukishaipata ile taarifa, uwe na uhakika hofu itaondoka. Biblia inanikumbusha mtaifahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru. Kwa hiyo ule uhuru tunaozungumza hapa ni zile taarifa ambazo Mungu atajifunua, ataachilia ndani yetu. Lakini pale tunapotambua ya kwamba kuna kitu tunakosa. Kwa hiyo Mungu akusaidie na Mungu akuwezeshe kutunza hii siri ya namna hofu inapopata nafasi ili uweze kuishinda. Njia ya pili ambayo hofu huwa inapata nafasi katika maisha ya mtu ni pale tunapokataa kweli. Tunapokataa kweli ndio tunampa adui nafasi. Tunaipa hofu nafasi ya kututesa au kuharibu kile ambacho Mungu amekusudia katika maisha yetu. Kukataa kweli ni kumpa adui nafasi. Hofu ni kama giza, inapata nafasi pale inapokosekana nuru. Siku zote ukiliona giza ujue nuru haipo, na ukiona nuru maanake giza halipo. Kwa siku zote unapokataa kweli, maanake unaipa nafasi hofu kuchukua nafasi. Ukisoma ile Zaburi ya 119 Na mstari wa 105 Biblia inatukumbusha, anasema hivi: neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Kwa hiyo hofu ni giza linakupelekea kule uendako uangamizwe. Lakini tunapofahamu kweli katika maisha yetu, giza halina nafasi, hofu haina nafasi. Kwa hiyo tunapotambua kwamba tunapokataa kweli, maanake tunaruhusu giza, siku zote tutakuwa makini na kweli, na tunaposhika kweli tunakuwa huru. Kwa hiyo Mungu wa Israeli, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo akubariki unapoendelea kutafakari somo hili zuri. Amen. Mungu akubariki sana. Amen.